Habari yako? Leo niangalie hapa nikufundishe mwanafunzi wangu staili nzuri sana ambayo staili ni mpya. Basi kipekee nipende kumshukuru Mungu, tumekutana tena kwenye darasa lingine. Angalia hii nywele tunayo crochet hapa ni kutoka Prima, lakini inaitwa Royal. Sawa, ni nzuri sana, ina mawimbi mazuri. Kwa hiyo hii tutaiweka kwa upande wa nyuma, alafu mbele hapa tutasuka cornrows, tutatumia rasta. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Endelea kunifuatilia hapa na wewe ujifunze, na wewe leo utoke na somo zuri sana. Sawa, kwa wale wanaotoka mikoani, hosteli zipo. Wewe ambaye ni mwanafunzi unatamani kujifunza urembo, nipende kukukaribisha. Karibu MARIETHA BEAUTY SCHOOL kwa mafunzo ya uhakika. Na uzuri wa MARIETHA BEAUTY SCHOOL, ukishamaliza kujifunza, sisi kama chuo tunakusaidia kutafuta na kazi wenyewe kabisa. Angalia sasa hapa. Kwa upande wa mbele utakata sehemu kama hii hapa. Umeiona? Utakata kwa mbele tu kwa kiasi hapa kidogo. Alafu na upande wa nyuma huu utauacha. Kwa hiyo tutakwenda kusuka mbele hapa cornrows. Sawa? Tutasuka huu upande wa mbele style ambayo ni cornrows. Sawa? Utapasua kama hivi. Alafu utasuka hapa mbele hivi. Umeona ambavyo mwanafunzi wangu anasuka, na wewe utasuka hivi. Kwa upande wa mbele hapa utahakikisha unasuka cornrows. Tumeelewana? Utakata mara mbili hivi, mara tatu pisi zako. Then utaanza kusuka kwa namna kama hii hapa. Nikukumbushe, jina langu ni Marietha, mahali ambapo tulipo ni Dar es Salaam Mabibo. Lakini wewe ambaye ni mwanafunzi unatamani kujifunza urembo, karibu MARIETHA BEAUTY SCHOOL kwa mafunzo mazuri na ya uhakika. Wewe ambaye unatoka mkoani usijali, hosteli zipo. Na wewe ambaye upo Dar es Salaam, basi karibu. Labda unasema unatoka mbali, ni Dar es Salaam lakini ni mbali, hosteli pia tunazo kwa ajili yenu. Na uzuri wa MARIETHA BEAUTY SCHOOL, ukimaliza kusoma tunakutafutia na ajira moja kwa moja. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana. Sawa. Wakati mwanafunzi wangu anasuka hapa, nipende kukuambia ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Sio lazima ulipe yote kwa mara moja. Lakini kila mwezi sisi tunapokea wanafunzi wapya. Kwa hiyo kama umekosa darasa la mwezi uliopita, basi jitahidi mwezi unaoanza mpya huu uweze kuingia na wewe darasani. Usipoteze muda wako bure na kukaa tu. Sasa hivi urembo unalipa, urembo ni ajira. Sawa mwanafunzi wangu? Kwa hiyo wahi mapema, changamkia fursa ya kujifunza urembo. Nimekuambia kwa upande wa mbele hapa tutasuka cornrows. Utafanya hivi, kidole cha kati kitagandamiza, cha kwanza kitaenda kitapokea huku. Sawa, then nitaweka rasta yangu. Hivyo hivyo nitafanya. Kidole cha kwanza kitagandamiza, cha mwisho kitaenda kuokota kama hivi. Alafu utakuja kuizungushia rasta yako kwa mbele hapa. Ona, nitaweka rasta yangu hapa, then nitaileta hapa. Nikishafanya hivyo nitaenda na kandamiza na kidole cha kati, cha kwanza kinaenda kinachukua, alafu nitaacha ile nywele kule. Kwa hiyo moja nitakuwa naondoka nayo na moja nitakuwa naiacha. Hii ambayo ninaiacha nakuja kuiweka kwa hapa sasa hivi. Hivyo. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Okay? Wewe endelea kunifuatilia hapa taratibu, na imani mpaka namaliza kukufundisha hautaondoka bure. Kuna kitu utakuwa umepata kikubwa na kizuri. Kwa hiyo wewe endelea kunifuatilia hapa mwanafunzi wangu mzuri kabisa. Nikakwambia utaweka nywele yako then itapita hapa. Alafu utakuja kugandamiza na kidole cha kati, cha kwanza kitaenda kuokota huku hivi. Tumeona eh? Haya. Nakwambia hivi, wewe ambaye ni mwanafunzi unajiuliza, unasema jamani, mimi sina idea yoyote ya kusuka. Hiyo isikupe shida. Ndio maana tuko sisi walimu, tutakufundisha vizuri mpaka utajua. Kwani tuna ushuhuda na tuna mifano mingi. Wanafunzi wengi wamekuja kwetu wakiwa hawajui kabisa. Na kipindi ambapo anakuja, aliponiona alikuwa na wasiwasi. Akajiuliza kama hivyo ambavyo unaona unajiuliza. Na anasema, jamani, hivi nikienda kweli nitaweza? Akanipigia simu.
Na sio mmoja, ni wengi. "Madam, mimi sijui kusuka chochote." Nikamwambia hiyo haina shida, njoo kwa kuwa umeshatuona wewe, njoo tutakufundisha vizuri mpaka utajua. Kweli akaja. Yaani huyu ndo anayesuka sasa hapo. Kwa hiyo na wewe nakutoe hofu, unasema kwamba jamani, mimi sijui kushika nywele ya mkono, hiyo haina shida, tutakufundisha mpaka utaweza. Umenielewa mwanafunzi wangu? Kwa hiyo wai, changamkia fursa. Sasa hapa utakata hivi, utakata vipande viwili vya mbele na viwili vya nyuma. Tutasuka hapa kama X, sawa? Kwa tutaichukua hivi, tutasuka hapa, na mtindo ambao tunausuka hapa ni cornrows. Kumbuka ukiwa unasuka kama cornrows, hata ukiweka style inakuwa rahisi kuonekana vizuri. Kwa hiyo jamani, kama hujui kusuka cornrows, kuna somo ambalo nililiweka la cornrows peke yake. Kwa hiyo unaweza kwenda kulisearch hapo jinsi ya kusuka cornrows na utaingia utajifunza taratibu. Kwa hapa nitakuelekeza kwa kiasi kidogo sana, sio kama kule ambapo ilikuwa ni full cornrows, si ndio? Kwa hiyo ukitaka jinsi ya kujifunza cornrows, nenda search kwenye hii ya channel yetu MARIETHA BEAUTY SCHOOL, andika jinsi ya kusuka cornrows, utaona kule nimefundisha kwa taratibu. Hapa nafundisha ndio, lakini sio kama ile ambayo nimekufundisha kwa taratibu sana, si ndio? Utafanya hivyo mwanafunzi wangu. Kwa hiyo leo hii style jamani tunaoisuka hapa ni mpya na ni nzuri. Wewe iangalie, fuatilia mwanzo mpaka mwisho, utaona ambavyo huyu binti atapendeza. Na usisahau kabisa, hii kazi imefanywa na mwanafunzi wetu kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL mwanzo mpaka mwisho. Hakuna mikono yangu hapo, ni kazi ya mwanafunzi mwenzio aliyekuwa na wasiwasi kabisa, anajiuliza hivi na mimi nikienda huko nitasuka? Sasa leo hii amesimama mbele ya kamera na anasuka kama hivi ambavyo unamuona hapa. Tumeelewa? Kwa hiyo nikakwambia hii sehemu ya mbele hapa tutasuka kama cornrows, lakini wakati tunasuka kama cornrows tunaweka na style pia. Hatusuki tu zikanyooka moja kwa moja, hapana. Kwa mfano kama hapa sasa hivi tunaweka X. Kwa hiyo zile pande zangu za mwanzo ambazo zilikuwa mbili, moja nimeshaisuka na kuja kuiambatanisha na hii ya mwisho sasa. Hichi kipande changu cha mwisho na kuja kukiambatanisha na kile ambacho kilikuwa cha kwanza kama hivi. Tumeona eh? Okay. Nitafanya hivi, nitapokea, nitagandamiza na kidole cha kati, cha kwanza kitaenda kupokea. Ndiyo mfumo wa cornrows, hakuna kubadili. Ni kidole cha kati kinaganda, cha kwanza kinaenda kinapokea kule mbele. Hivyo hivyo, kidole cha kati kinaganda hapa chini, cha kwanza kinapokea. Ni hivyo hivyo, hivyo hivyo, kidole cha kwanza kinaganda hapa chini, cha kwanza kinaenda kinapokea huku mwishoni. Utafanya hivi. Angalia tena hapa nikiwa na malizia tena hii sehemu ya mbele hapa kwenye hizi partition zetu ambazo ni nne tulikata. Kwa hiyo utaona hii ya kwanza ambayo ni ya mwisho huku, na utaona na hii nyingine ya pili ambayo ni ya kwanza hapa mbele. Sawa. Kwa hiyo hii ya mbele itakuja kuungana na hii ya nyuma huku hivi. Umeziona? Kwa hiyo nitaanza kusuka kwa design hii hapa. Nimekwambia ukiwa unasuka hapa unasuka kama cornrows. Basi wewe ambaye ni mwanafunzi mgeni mara ya kwanza kunisikia, usiache kusubscribe. Hakikisha una subscribe kwa mafunzo mazuri na endelevu. Mafunzo ni mazuri, kila siku tunaleta mafunzo mapya. Kwa hiyo hakikisha una subscribe ili kupata mafunzo yetu mapya pindi tunapoachilia. Tumeelewana eh? Lakini wewe ambaye ni mwanafunzi ni mwenyeji, mimi nikushukuru na nikutakie baraka tele tele kwa Mungu akubariki sana. Tumeelewana? Endelea kunifuatilia hapa mwanafunzi wangu, na imani muda wako hautakuwa wa bure. Kuna kitu kizuri na kikubwa utakuwa umejifunza. Hata mteja wako akija, na wewe unakuwa unaweza kumsuka staili nzuri kama hii. Unaweza ukamwonyesha pia salonisti wako, ukamwambia naomba nisuke staili kama hii ambayo ni mpya na ni nzuri sana sana sana. Tumeelewana? Okay? Basi fursa ambayo ni nzuri MARIETHA BEAUTY SCHOOL wanayo. MARIETHA BEAUTY SCHOOL tunatoa fursa nzuri sana kwa mabinti. Ipi?
Kwa mfano, umeshajifunza kwetu ukajua, sawa, ukasema kwamba mimi sitaki kurudi mkoani. Una uwezo wa kuendelea kubaki kwenye hosteli za chuo, ukawa unalipia hosteli za chuo, na ukitoka hapo unaenda kazini na ukirudi unarudia kwenye hosteli za chuo. Inawezekana kabisa. Sio eti kwamba umetoka mbali basi umemaliza masomo yako ukawa utaki kurudi huko kwenu, ukawa unakosa sehemu ya kukaa. Hapana, hosteli za chuo zipo, tena zipo za kutosha. Kwa hiyo una uwezo wa kubaki kwenye hosteli za chuo na ukawa unaenda kazini na ukirudi unarudia kwenye hosteli za chuo. Umeona hiyo fursa ambavyo ilivyo nzuri? Ni nzuri sana. Lakini fursa nyingine ni kwa mabosi. Wewe ambaye ni bosi unanisikia popote ambapo upo, sawa, naongea na mabosi. Okay? Angalia tena hapa nikuelekeze mwanafunzi wangu. Wakati unaendelea kupanga hizi staili zako hapa mbele, angalia hii ya mwanzo tumeweka kama X, lakini hii ya sasa hivi tutakwenda kuinyoosha tu hivi. Umeona? Tatoa sehemu zangu mbele tatu hapa. Nikishafanikiwa kuzitoa hapa, nitaegemeza ya kwanza, tutaenda nachukua kule. Hivyo hivyo kidole gumba kitahusika kugandamiza hapa chini, cha kwanza kitaenda kupokea. Kwa hiyo ndio mfumo wa kusuka cornrows. Then nitakuja nitaokota. Nitagandamiza hapa chini, kidole cha kwanza kitaenda kitachukua. Hivyo hivyo nitaokota tena. Hapa nilipokuwa naokota na hichi kipete, wewe kama huna hichi kipete, una uwezo wa kuweka kucha. Yaani ukaenda ukabadilika kucha yako, ukawa unaokotea na kucha. Hauwezi kuokotea na kucha, unaweza ukaokotea pia na kitana. Lakini ukiokotea na kucha inakurahisishia kama mwanafunzi. Sawa? Kwa hiyo nitaenda tena nitaokota hapa, then nitaganda na kidole cha kati, cha kwanza kitaenda kinapokea. Kwa hiyo umeona kidole ambacho kinagandamiza. Kidole kinachogandamiza ni hichi cha katikati, hichi hapa. Nitaweka rasta yangu kwanza before ya kuendelea. Nitaweka rasta huku mwishoni hivi. Alafu nitakuja kuipokea hapa walipo wenzake. Then nitaganda na kidole cha kati, alafu cha kwanza kinaenda kupokea huku mwishoni. Mara zote vidole vyangu vitafanya hivi hivi nilivyokuelekeza hapa, kwamba cha kati kitagandamiza, cha kwanza kinaenda kinaokota, kati kinagandamiza, cha kwanza kinaokota. Yaani simple. Umenielewa mwanafunzi wangu? Okay? Mimi na imani utaendelea kunielewa kadiri ambavyo ninavyoendelea kukufundisha hapa mwanafunzi wangu. Tumeelewa na kukumbusha tena, usiache kusubscribe. Hakikisha una subscribe channel yetu kwa mafunzo mazuri. Lakini nikukumbushe, vifaa vya makeup pia tunauza. Darasa la kufundisha keki pia tunalo. Yaani mwanafunzi ukisema jamani, mimi sitaki kujifunza urembo, mimi sitaki kujifunza urembo, una uwezo wa kujifunza kupika keki. Tunafundisha pia hilo darasa. Lakini achilia tu keki, pia tunafundisha jinsi ya kupamba ukumbi. Kwa hiyo kama unasema mimi natamani pia kujifunza kupamba ukumbi, karibu, hilo darasa pia tunalo, na darasa la kucha usisahau pia. Tunafundisha pia na kucha. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi wewe endelea kunifuatilia hapa na wewe utaweza hii style, na ninakwambia ukiwa na mteja wako unamsuka vizuri. Ila kama ni mwanafunzi sawa, usianze kwanza kwenye mteja, hapana. Utaanza kwanza kwenye mdoli, au kama una mtu hapo unaweza ukamjaribishia kwenye kichwa chake kwanza. Usianze moja kwa moja kwenye mteja. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Okay. Basi nilikuwa naongea na mabosi, nikawa nawaambia kwamba wewe ambaye ni bosi una changamoto ya kupata salonisti. Wewe ni cheki popote ambapo upo. Popote ambapo upo unaposikia sauti yangu, wewe niambie, Madam Marietha, mimi nahitaji mdada aliyepata mafunzo kutoka kwako, nami nitakuconnect naye, nitakupa mdada aliyepata mafunzo mazuri yaliyotukuka na anaweza fani yake kwa weledi sana. Kwa hiyo wewe niambie tu kwamba Madam Marietha, mimi nataka mdada kutoka kwako, nami nitakupatia aliyepata mafunzo mazuri sana. Sawa? Kwa kuwa wengine wanatoka mkoani na wakija hawapendi kuendelea kukaa huku.
Kwa hiyo wewe ambaye uko mkoani umetaka binti, nina uwezo kukuunganisha naye akiwa tayari amerudi huko huko mkoani. Kwa hiyo ndio maana nakwambia wewe ni cheki popote ambapo upo, mimi naweza kukuconnect na mdada. Tumeelewana eh? Okay. Basi mwanafunzi wangu, kama umependa niandikie pale sehemu ya comment, niambie Madam Marietha, nimekuelewa. Lakini pia kama hujanielewa, jamani, kila siku mimi nasema hakuna sehemu napenda kama comment, na kama ni mchunguzaji utachunguza mimi. Ukisha ni comment dakika moja tu nakuja hapo nasoma naangalia mwanafunzi wangu amecomment nini. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kama umeelewa unaniambia Madam Marietha nimeelewa, na kama hujaelewa pia unaniambia Madam Marietha sijakuelewa. Ni vyema sana kujifunza kwa watu. Kwa hiyo kama hujaelewa mimi nitajua tena nitafute mbinu gani ili mwanafunzi wangu anielewe. Lakini pia kama umeelewa nitafurahi ili nizidishe tena kueleweka. Ndio maana ya comment. Kwa hiyo usiache, yani ulichojifunza, ulichokipata kwenye hili somo, ukweli nafsi yako ikaridhika, ikasema nimejifunza kitu fulani, basi nakuomba niandikie hapo kwenye comment. Sawa? Okay. Mafunzo ni mazuri, na wewe ambaye unanifuatilia, mimi na imani mpaka unamaliza kuniangalia hapa hutotoka bure kabisa. Imani hiyo ninayo kubwa sana. Kwa hiyo utafanya hivi, nikakwambia jinsi ya kusuka cornrows ni rahisi sana. Nafanyaje madam? Ukishaokota kidole cha kati kinagandamiza, cha kwanza kinaenda kinapokea. Yaani ni hivyo kila masaa. Kidole cha kwanza kitagandamiza hapa, amini kidole cha kati kitagandamiza, kidole cha kwanza kitaenda kinapokea. Tumeona eh? Ehe, unaona style ambavyo zinapangika. Nitakuja tena upande huu mwingine, nitakata kama hivi. Sawa? Hapa ninatoa X. Kwa hiyo kama ninatoa X yangu nitakata vipisi vyangu vinne, viwili mbele na viwili nyuma. Hichi cha kwanza kitaenda kuungana na yule kule wa mwisho, na hichi tena cha kwanza kitaenda kuungana kule, kitakwenda kuungana na yule kule wa nini wa mwisho. Tumeelewa mwanafunzi wangu eh? Basi wewe ambaye ni mwanafunzi unajiuliza, unasema jamani, mimi siwezi kushika hata nywele ya mkono, yaani hata nywele ya mkono mimi sijui, hivi nitaweza kweli? Mimi nikutoe hofu na kukwambia ya kwamba inawezekana kabisa, kwa kuwa tuna experience ya kufundisha wanafunzi ambao wamekuja hajui kabisa chochote, lakini baada ya muda mfupi tu alipojifunza na yeye akaweza. Tumeelewa eh? Umeelewa? Ndio maana tuna uhakika tunakwambia kwamba inawezekana. Kwa hiyo usichezee hii fursa na usichezee wakati. Njoo jifunze urembo. Urembo ni ajira, urembo unalipa, urembo ni ajira na unaweza kubadili maisha yako kwa kupitia kazi ya ususi. Hilo mimi nikuhakikishie linawezekana kabisa. Kwa hiyo endelea kunifuatilia hapa, mwanafunzi wangu mzuri sana. Wewe na wewe utoke na ujuzi, utoke na ujuzi uliotukuka. Sio kila siku unakuwa na staili moja tu, hapana. Msusi unatakiwa uwe na staili tofauti tofauti, na mteja wako akija kumshauri, unamwambia bwana, leo kuna staili nzuri hii hapa imetoka, hebu nikusuke. Sawa, nimeshazoea kusema nifundishe. Unamwambia sasa, hebu nikusuke. Tumeelewana mwanafunzi wangu, tafanya hivi tena. Nikakwambia ukiwa unasuka cornrows ni kitu kirahisi sana. Sasa leo hii hatusuki kimbelembele, ni kinyume nyume. Nafanyaje? Nafanya hivi. Gumba atakuwa anagandamiza hapa, chakati kinakuwa kinaenda kinaokota huku. Kwa hiyo natumia vidole vyangu viwili in search. Sawa? Kipi na kipi? Natumia kidole cha kati, natumia na kidole cha kwanza. Cha kati kitakuwa kinagandamiza saa zote, cha kwanza kinaenda kinaokota upande ambao ninakwepo. Umeona ambavyo ni rahisi eh? Sawa eh? Ehe, utafanya hivi mwanafunzi wangu.
Na wewe utafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuweza hii style. Sawa? Basi mwanafunzi wangu mpya, hakikisha una subscribe chaneli yetu kwa mafunzo mazuri na endelevu. Usiache kusubscribe kwa kuwa kila siku mimi huwa naachia mafunzo mapya. Kwa hiyo ukiwa haujasubscribe, nikiachia mafunzo yangu mapya inakuwa ni ngumu kuniona, lakini ukisubscribe notification inafika kwako na inakuwa ni rahisi kufanya nini? Kuona kwamba oh, kumbe leo madam ameachia somo jipya zuri. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Hiyo ndio faida pekee ya kusubscribe. Sawa? Ehe, unakuwa uwazi, unajua tu kabisa okay, leo nimeona somo jipya limeachiliwa kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL, si ndio? Okay. Nimekuambia hii style kwa mbele hapa tutasuka cornrows, lakini kwa nyuma tuta crochet. Mwanzoni kule nilikuonyesha nywele ya mawimbi ya Royal ni nzuri sana. Nywele ile imetoka Prima ni nzuri, ina mawimbi mazuri sana. Sawa? Kwa hiyo kwa nyuma huku tutakwenda kuweka crochet. Okay? Haya, wewe ambaye ni mwanafunzi unayetoka mkoani, nimekuambia hosteli zipo, na uzuri wa hosteli zetu unapata kitanda, unapata maji, unapata umeme, isipokuwa chakula na shuka ndio utajitegemea mwanafunzi wetu. Na amini sehemu ya kupika pia ipo, tunayo sehemu nzuri kwa ajili ya wanafunzi wetu kupika. Kwa hiyo hilo halina shaka kabisa. Umeelewa? Umeelewa mwanafunzi wangu? Una swali lolote, chukua namba yangu nipigie hapo. Unatoka mkoani, ni mara ya kwanza kufika Dar es Salaam, huwezi kupotea. Kwa kuwa una namba zetu, tupigie, tutakupokea vizuri na utafika vizuri kabisa. Hiyo ondoa hofu na ondoa mashaka. Sawa? Okay. Basi unaweza kuona hii kazi inafanywa na mwanafunzi mwenzako mwanzo mpaka mwisho. Huyu ni mwanafunzi aliyekuja MARIETHA BEAUTY SCHOOL akiwa hajui chochote. Jamani, mimi sijui kama unaelewa. Amekuja akiwa hajui, lakini leo hii ndio kama unavyoona hivi, anasuka tena vizuri sana. Tumeelewana mwanafunzi wangu ambaye una sita huko nyumbani, ambaye unaogopa, unasema nitaanzia wapi? Anzia hapa kwetu MARIETHA BEAUTY SCHOOL, na mbele huko utaona ambavyo itawezekana sana sana. Sawa? Okay. Basi wakati mwanafunzi wangu anaendelea kumalizia hapa upande wa mbele, nipende kukukumbusha kwamba wewe ambaye ni mwanafunzi, ni mteja, unataka vifaa vya makeup, sisi hapa MARIETHA BEAUTY SCHOOL tunauza na makeup zetu ni nzuri, hazichuji. Tumeelewana? Kwa hiyo ukiwa unasumbuka kuhusiana na vifaa vya makeup, wewe ni cheki niambie, nami nitakutumia hata kama ni mkoani, wapi, popote ambapo upo utavipata kwa haraka na kwa urahisi sana. Basi sehemu hii ambayo tuliongezea na rasta kidogo, tutazipunguza hizi rasta kwa kuwa hizi nywele tunazileta hapa nyuma, tunakuja kuunganisha na hawa huku. Kwa hiyo haina haja ya kuweka marasta makubwa, hapana. Tumezikata ili tuweze kuunganisha na hizi hapa nyuma na hizi za hapa nyuma, ili tuweze kuziunganisha vizuri. Kwa hiyo tutaunganisha kama hivi, sawa? Hizi za hapa nyuma utasuka tu nywele zako za mbinjuo, utakuwa unachukua nywele kiasi za mikia ulizoziacha kule, unakuja kuunganisha na hizi za huku nyuma hivi. Unaona ambavyo mwanafunzi wangu anafanya, utaziunganisha hivi, utazisuka hivi. Ukishamaliza kuzisuka hivi, nitakwambia tena kitu gani ambacho kinafuata. Kwa hiyo utasuka hivi, utasuka hivi sehemu hii yote ambayo imebaki hizi nywele, ambapo hapa tutakuja kuzicrochet. Utafanya kama hivi, umeona eh? Ndio. Sasa basi, wakati mwanafunzi wangu anaendelea kusuka hapo, nipende kukuambia mahali ambapo tulipo ni Mabibo Loyola. Mabibo Loyola, tupo Mabibo, sawa. Lakini pia wewe ambaye ni boss, nikukumbushe tena, unataka mdada kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL, wewe nipigie niambie, nami nitakuconnect naye tu, hiyo haina mashaka. Tumeshafanya kwa muda mrefu, kwa hiyo tuna uzoefu na hiyo kitu, sawa. Basi kama hivyo ambavyo unaona tumeshamaliza kuzisuka, tutaanza kucrochet. Niliwahi kucrochet, amini mwanafunzi wangu alianza kucrochet hapo Before ya kukuonyesha, kwa sababu video lazima isiwe na madakika mengi sana. Kwa hiyo utafanya hivi, utakrochi kama hivi mara ya kwanza na mara ya pili. Usipofanya hivi zitafunguka hivyo. Umeona ambapo mwanafunzi wangu anafanya? Kwa hiyo utaikrochi mara mbili mbili, yaani utaweka sindano yako, utaitoa mara ya kwanza kabla hujaimaliza hivi. Ona ninavyofanya, utaweka sindano yako kabla hujaitoa, unarudia tena. Umeona? Narudia tena hapa, narudia tena mara mbili, then unakuja unaifunga. Ukiwa unafanya kwa design hiyo, nywele yako sio rahisi kufanya nini? Kufunguka. Kwa hiyo utakrochi huu upande wa nyuma kama hivi ambavyo mwanafunzi wangu ana crochet hapa. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Endelea kuiangalia hii style, ni nzuri na ni mpya jamani, inasukwa na wadada. Staili inasukwa na wadada, hii ni nzuri. Hakikisha unaijua hii style, lakini huwezi ukaijua hii style kwa kusuka nywele za kawaida. Hakikisha mpo mbele unasuka kama cornrows, ndio nywele yako itakaa vizuri. Hujaelewa, rudia tena hii video kule nyuma, na uhakika utaelewa, na mteja wako akija utamsuka vizuri kama hivi. Umeona? Kwa upande wa mbele hapa anaweka jeli mwanafunzi wangu. Unaona hii kazi ilivyokuwa nzuri? Huyu ni mwanafunzi kama wewe na amefanya kitu kizuri mno. Angalia. Umeona? Yes. Kwa mbele hapa atatengeneza hizi baby hair zake nzuri kabisa kama hivi. Umeona? Kwa na wewe inawezekana. Huyu ni mwanafunzi, ona amefanya kitu kizuri. Wewe unashindwaje? Hauwezi kushindwa. Wewe chukua hatua, njoo tukufundishe urembo na utoke hapo ukiwa umejua kabisa. Umeona? Basi wakati mwanafunzi wangu anaendelea kuzilaza hizo nywele hapo, nipende kukwambia kwamba ada zetu ni nafuu na una uwezo kulipa kwa awamu. Tutakupangia awamu za kulipa. Kwa mfano, ukisema mimi nataka kusoma full course, ada yake ni shilingi 500,000 tu, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Yaani ukalipa 250,000, ukalipa 250,000. Lakini ukisema mimi nataka kusoma single course, yani kozi moja, kama ni ususi tu peke yake, ni 150,000 kwa mwezi. Lakini ukisema mimi nataka kusoma short course, ambayo hiyo ni 300,000 kwa miezi 2. Umeona eh? Kwa hiyo ni wewe tu kuchangamkia fursa. Unaona alivyosuka vizuri? Unaona nilikwambia hii style ni nzuri? Unaona alivyomaliza mwanafunzi wetu kusuka vizuri? Huu unakuwa ni muonekano wetu wa mwisho. Angalia hii kazi jamani, imefanywa na mwanafunzi mwanzo mpaka mwisho. Alo, mi najivunia sana wanafunzi wangu. Yaani wanafunzi wangu wakitoka hapa, yaani mimi sihangaiki. Popote mi namweka na ananiwakilisha vizuri mno. Kwa hiyo hiyo mimi kwangu haina shida. Basi kwa mbele hapa nikamwambia mwanafunzi wangu, hebu muongezee tena huyu mrembo nakshi. Kwa hiyo hapa mbele pia tukaja tukamkrochi kwa design hii hapa. Huyu ni msichana, hata akiweka kwa mbele hivi bado anaendelea kupendeza. Kwa hiyo na mteja wako akipenda umwekee hivi kwa mbele, mwekee. Akiona hajapenda basi usimwekee, lakini inawezekana pia kuziweka kwa mbele hapa hivi. Umeona eh? Ndiyo, safi. Kazi imefanywa na mwanafunzi mwanzo mpaka mwisho. Kipekee nipende kumshukuru Mungu kwa kweli. Mungu amekuwa mwema, Mungu ametusaidia. Mafunzo tunayoyaachia wanafunzi wetu wanaelewa. Sifa na utukufu tunarudisha kwake, kwa maana sio kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Mungu anatuwezesha kufanya vitu hivi vizuri. Umeona sasa eh? Basi usiache kusubscribe na kunifuatilia tena kwenye mafunzo yangu mengine endelevu. Jina langu ni Marietha, kwenye mitandao ya kijamii kote huko jina ni Marietha. Lakini hakikisha hii video una share na marafiki zako waione, tumeelewana, ili watu wajue kabisa jamani, Marietha Beauty School ukituni tu channel yake kuangalia, unakutana na mafunzo mazuri, haujutii. Tumeelewana. Kwa hiyo kama wewe umefaidika chochote, mpe na mwenzio naye afaidike, sawa eh? Ukishare unapata baraka, sawa eh? Usiwe mchoyo wa kushare video zetu bana, tumeelewana eh? Okay. Unaweza ukaona sasa ilivyojaa na ilivyopendeza, umeona eh? Basi bye bye, nikutakia wakati mwingine, na alafu uendelee kunifuatilia kwenye mafunzo yangu ya urembo siku zote ninapokuwa naachia. Bye bye mwanafunzi wangu. Mbona hii nywele? Yani tafuta hii nywele ni royal. Alafu mbele hapo tumesuka cornrows. Ni nzuri sana na imependeza. Unaweza ukaona alivyopendeza. Umeona eh? Basi bye bye.